Nini Episode 38.
Iko Nini. Eish.
Yeah, tukianza na shoutouts, kuna Lost Son, kuna Louis Crafton, alafu kuna Monski 254, ule dem tuli interview pia kwa Hennessy.
Mm. Ah, yeah, kwa nini? Shout out to
Alafu pia kuna Alex Red alikuwa anasema alikuwa anasikiza podcast I guess through inaitwa nini, Spotify.
Spotify. Oh, there are two episodes that are not there. Jeez. Okay.
Akiwa kwa the Interstate.
Mm.
Na ile story ati yangu ya kuvaa thong imemnai sana mpaka ikabidi achape emergency brake. Lazima tukue romantic jo, Inaonyesha me go back because I think that was like episode 2 ama?
Ah, shout outs to you, bro. Yeah, all the way. Kitu kaa hiyo episode 2 3 hapo.
Oh, ilikuwa kitambo man. We don't do that anymore. Tuko episode 30, 38 saizi.
38.
So Monday nishaamka asubuhi.
Mm.
Najua kama kawaida like vile mtu amka una grab gazeti. Gazeti ya siku hizi ni phone.
Mm.
So nikaenda hapo nimepata hii article ya Kahawa Tungu.
Mm.
Kahawa Tungu inaonewa na ile raiyaa ya rungu, Alai.
Mm.
So headline ndio ilinijaz. Headline ilikuwa nini? Wacha nione kama naweza kumbuka hiyo headline, naweza ipata. So headline ilikuwa Ringtone on the verge of losing grabbed. Grabbed imeandikwa kwa like quotes, eh?
Mm.
Runda home as owners come knocking. So according to his story,
Yeah.
Ringtone ni hush puppy. He is a hush puppy.
Yeah, okay.
But it's a hush puppy that can't stop barking. Ajeniaga, hii ndio shida these puppies.
Oh yeah.
Just stop barking.
But it's impossible for a puppy. Ushaona puppy saa zote waga tu for no reason.
Yeah. Yeah.
Imeangalia mkia yake yenyewe inashindwa, ah, hii ni nini? Inaanza
Inaanza kwa keke.
kumbe ni mkia yake.
So unasema hizi hush puppies hata Grand Buddha angeweza kunini kureiza.
Angeweza kuraise.
Kwa sababu wanatandika. Yeah, so hii hush puppy hizi haija imeshindwa kunini stop barking.
Shut. Mm.
So story ni interesting sana. Apparently hii keja anaishi, hii keja yote tutishia nayo nini on kina Facebook, Twitter nini.
Eh. Eh.
Ilikuwa ina belong to msee alikuwa anaitwa Mona Yorkland, a Swedish national, na alidedi July 5th, 2007. So basically this nigga has been living in Nairobi for free for 14 years.
Since 2000.
Apart from that, in Runda.
Wow. Wow.
Exact. Hii podcast ilikuwa tunaifanya tu kwa lawn, jua hii kitu chapa, yani tumetulia. Tofauti yetu ni hatunge dharau mtu yote. Kwa sababu ninja kaa hizi zinapata wealth, zinaenda kule, za kuonyesha like you're not doing enough.
Eh. Mm. Yeah.
Unacheki?
Yeah.
Like usikuwe na madharau na wewe ni hush puppy. Just stop barking.
Just.
Yeah, so ira ya alafu msa wa kwanza kuimulika early this year ilikuwa Boniface Mwangi.
Mm. Mm.
Vile after hii raiyaa ichapwe na rungu, Boni aliandika akasema hii raiyaa waga iko na click yake na iko na connections kwa gava na ucheza watu land.
Yeah. Oh. Mm.
Na inakuwaga bad kwa sababu unaweza chezwa hata wewe zako unaweza chezwa as in sisi unapata zimeshikana na mtu wa lands, alafu zinasema land ni yazo ziliuziwa sijui when, unashindwa kumove into your own home and there is nothing you can do about.
Oh. Wow.
Yani ukitaka kujua vile hii country ni jungle, there is nothing you can do about it.
Ah.
So kuna land mpaka ya nini, kuna mlami fulani land yake alidedi, alafu Masai, iko na keja Masai za Upper Hill.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Keja iko like hiyo land iko worth over a billion.
Mm.
Kuna kama dhaka kwa hapo ndani na akamove kana claim kaliuziwa na hakuna evidence yoyote kuonyesha aliuziwa hiyo land, but ame fake signature, signature imefekiwa hapo sio ule buda.
Mm.
Kesi iko kotini, sijui imekuwa ikidrag for over 10 years. That's what happens.
Wow.
Alafu hizi raiyaa zinaenda kwa internet zinatutishia maisha. Zinaje?
Maisha.
Kwa zile raiyaa imenikumbusha vile nimeona ilipata hii land 2007, imekuwa the first time kuiona na range, sijaisahau.
Mm. Yeah.
Nilikuwa nimeenda Masai za MCSK siku za Ghetto Radio.
Mm.
Kwa sababu nakumbuka Ghetto Radio ilikuwaga ready to pay royalties before any radio station.
Mm. Any other radio station, yeah. Yeah.
So nakumbuka nikitoka nachiki raiyaa na range. Nikashindwa, hii raiyaa. Hiyo time kuna ka hit single ilikuwaga nako. Nikashindwa, hit single je imenunuaje Range Rover? Unajua ile mpaka unashindwa like kwani what am I doing wrong in life?
Alafu na kama unapata raya ni hush puppy. Ai. Lakini I'll be honest, if I had an opportunity to be a hush puppy, I won't be hypocritical. I'd take the opportunity. The only difference is I'd not be barking.
Yeah, hiyo story ya kubark ndo unatuliza.
Yeah, naweza kuwa nimetulia, niko like,
Yeah, anaweza kuwa Grand Mbuya anasema aka kaumbwa ni kaoga. Kumbe
yeah, jo. Yeah.
hataki yo Grand Mbuya alikuwa amezoea kuona zile zina bark zikiwa young.
Yeah.
Alikuwa na hizi sasa ndio zikigrow up ati hizi zitakuwa mbaya.
Yeah.
Unajua alikuwa anatumia ile bad meaning good, not bad meaning bad.
Yeah, yeah. Yeah.
Eti aka katakuwa kabaya.
Yeah.
Juu kana bark kakiwa kadogo. Kumbe kuna zile zimenyamaza.
Akigrow.
Hizo ndio mbaya. Ile ilikuwa ina bark ukiishtua tu hivi mkia imeingisha mpaka huku kwa tumbo. Inaenda
Na kuhepa, eh?
ushatishia dogi ikaanza kulia, ishakimbia imefika huko lakini bado inalia. Unashindwa nini?
Kuna kale ka shriek. Vile hizo shriek. Kuna vile, okay, sijui vile kuifanya, but tuna understand hiyo shriek. Alafu inabaki imehepa hivyo.
Kuna msee fulani alikuwa ameshare moja hapo jana, ilikuwa ni jana ama juzi. So imeenda kuchokoza kamonkey fulani, kamonkey kako karibu na kametulia karibu na mti.
Kametulia.
Dogi iko tu hapo ina bark, ina bark. So ina expect eti aka kamonkey pia kaende nikaa kana bark.
Yeah.
Monkey kaliona kafimbo fulani hapo.
Tandika, eh.
Kasikia tu kalika mwe.
'Cause monkeys ziko vile ni ma relatives zetu ziko kana advantage ya kutumia mkono. Yeah, sinajua yani. So hii raya yetu, yeah, lakini jo mi natry kuimagine jo, Zack try kuimagine 14 years Nairobi bila rent. Yani watu wengine walizaliwa siku gani jo? Yani unaweza kuwa how far? Mi hata wakujie keja yao baadaye nawapatia tu, lakini sana jenga keja ocha, kukeja ocha kuinini, kui repossess ni hard.
Yeah. Nawapatia tu. Yeah, ndio hata mimi husema hapa Nairobi, history ya kubuy land Nairobi na kubuild Nairobi, sitaweza fanya hizo. Cause hapo unahitaji, yani unahitaji kuinvolve malawyers ka watatu wale wote tip top.
Yeah.
Wale wana otherwise utachezwa. Nishasikia story mob sana.
Utachezwa. Yeah, watu lia.
Kile, nishasikia story za kile, kuna watu wamechezwa. Msee alikam akakwambia anataka tuseme uko na hao na uko na place ingine pia ya kuishi, si unataka kurentisha hii.
Yeah.
Msee kama anakulipa for a whole year. So unajua wewe uko umefurahi umelipa for a whole year. So haushughulikagi kwenda kumfuatilia nini nini. After hiyo amekulipa cash.
Alafu amekulipa cash.
Ai, after hiyo 1 year unaenda kumuuliza ni haja, anakuuliza unataka.
Huku ni kwangu.
Anaanza kwanza wewe ndio unakuja kutolewa na makarao.
Oh, wa. Hapo nipo umetuchanua jo. Kwa sijaifikiria from your perspective.
Yeah.
Kwa sababu akikupatia cash, hakuna any digital.
Akupatia cash, hakuna digital footprint. So
Wa.
umefurahi for a whole year, usumbuani na mtu, hata hauendagi hata kuangalia. Kumbe saa hizo ndio anatengeneza compound, watu wanamuonaga akifagia fagia.
Lakini unajua mi naona saizi raeki kama hivyo. Kuna makamera za HD hapo, yani na umeleta do, okay sawa, acha tuwashe hizi kamera kwanza. Sema jina yako kwa kamera, jina yangu ni nani nani, na mimi ni tenant, sema vizuri. Sema tenant, tenant. Sema zi, sema tenant. Mimi ni tenant na nimelipa mwaka moja, nafaa kutoka.
Jua sio ufurahia kulipwa hiyo cash.
Jo, mi sijaifikiria kabla useme ish, sijaifikiria from your perspective.
Kilipwa cash, first of all hakuna mzee anakufuatilia mambo ya tax nini nini. So hiyo do yote nakombosha. So wewe umetulia, umefurahi. But after 1 year hayo unaenda kunock, unauliza wewe ni nani?
We ni nani?
Wewe ndio unauliza wewe ni nani? Unashinda ai mwenye nyumba, ai wewe nyumba gani?
Mi ni mwenye nyumba. Nyumba gani?
Hebu tuongee na neighbor hapo. My neighbor alishamuona akifagia fagia hapo nje, yeye ndio hutengeneza flowers nini nini. Ai, documents zishatengenezwa, unaachwa nje.
Wa, yenyewe ni Kenya jo. Kenya jo.
Kenya ni kubaya. Although hizi ni story nimesikia juu juu, don't come for me. I do not have any.
Ah, zi, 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 zi. Hii story vile umesema ni very realistic. So it's just an alafu ni like a cautionary tale to anyone ule na like rental property.
Yeah.
Ninja ikikulipa hivo, make sure umedeposit kwa bank, digital footprint.
In cash. Kwa bank, yes.
Make sure kwa unaweza irecord Chukua tu phone yako irecord vizuri kabisa, sema mimi ni tenant, mimi ni tenant mzuri na 2022 natoka hapa kama sitalipa mwaka ingine.
Record. Alafu Na ulipe tax.
Na ulipe tax, umake sure kila kitu iko sawa jo, cause hiyo ni Kenya jo.
Ulipe tax. Otherwise hapa jango.
Jo, alafu unajua tira ya Apoko ati ilikuwa inajitetea ati at first kunasema kuna mlami aliachia 500 million, alafu baadaye kakami ikachange ikasema ati I got this money through motivational speaking and stage performances.
500 mil. Hawa watu umemotivate.
Si ndio nashindwa?
Hawa watu umemotivate. Mahali wako sahizi tungetaka kujua yani.
Si ndio jo?
Wanafaa kuwa wanatumotivate sisi sasa, si wewe.
Jo.
Wewe sahii unafaa kuwa umekaa mahali you watching your students being motivators, yeah.
Si ndio motivators? Like you're trying to imagine making 500M through motivational speaking. What the fuck are you telling people? Like nini nini naweza ambiwa mpaka waambiwe, acha waje nikupatie nusu mita je, vile umenimotivate jo.
Wewe umenimotivate.
Yeah.
Unless unaambia wasee vile kwenda kucheza watu nyumba.
Yeah, cause atuanda.
Za watu
So hii ninja alafu pia ikareveal iko na keja ingine Karen. So hii keja ya Karen ndio nani alimulika, Kaskorong ndio keja Boni alimulika.
Boni alimulika, okay.
Tuna need kutry kutafuta Boni for hii podcast cause Boni waga raya moja yani wagabi personal naiheshimu sana, lakini kuna raya huku nje jua zitakagi story za Boni kabisa. Yes, unajua raya kaa Poko of course haitakagi story ya cause vile ilitishia Alai haikutishia Boni.
Of course, of course.
Vile Boni alisema ati raya ni nini, ni kahash papi fulani, haikuback,
Yeah.
ilitulia kabisa.
Oh.
Sisi hata saizi inaweza sikia ianze kuback jo. Although pia inaweza saidia iko nini jo, back kidogo tujulikane.
Back kiasi.
Ijulikane jo, let us be tuanzishe ka legal fund jo.
Ijulikane juu. Kwani lazima nikutukane ndio ujulikane? Hiyo ndio si tunataka.
Inaweza bidi jo hiyo. Alafu
Yenyewe hawezi kutukujia watu kaa sisi. Hatuko na waste ya time cause si ni mafukara mtu wangu. Tuko na waste time yako tu bure. Alafu si kazi yetu tutaongea tu mbaya.
See the only thing tunaona ni hii podcast jo mtu wangu.
Tunaweza ongea tu mbaya.
Kwa unaweza ichukua alafu as Mr. Apoko tuachie tuendelee kutu podcast, lakini ma subscribers wakuje wengi.
Wakuje wengi. Tunaweza
Ndio tukulipe. Lakini we'll keep the account secret. So kwa story ingine ile ime happen, sijui ulicheki majuzi nimeshare picha hii raya yetu hii, inaitwa nani, Andrew Kibe ya kwa Facebook, ile siku zake zile siku alikuwa amemarika.
Yeah.
Uliona hiyo photo?
Zisikia chubby chubby. Uso ilikuwa round, alikuwa na wife.
Ulimcheki na wife, ulicheki kwa meza kulikuwa na nini jo? Soda jo.
Oh, yeah. Mimi nilikuwa like,
Na hii raya niko sure na soda siku hizi ni kryptonite.
haukuona amepost beer amenunua $17.
Oh, sikucheki hiyo.
Kona onyesha can beer hapo eti this beer is $17 as in 1800 and sijui 70 what.
Oh, hizo ndio anajichocha nazo.
Hizo nazichocha nazo.
So vile nilipost hiyo picha watu wakaanza kucomment. So kuna watu wanasema Dame ndiye ali turn this nigga into what he is right now.
Ah. On some Kim Kardashian type shit.
Where like if you had to make a wild guess, yeah, if you had to make a wild guess, what do you think turned Andrew Kibe into Andrew Kibe? This is like bitter nigga, because he's a very bitter nigga when it comes to women.
I think I don't, unless I'm confusing him with someone else.
Yeah.
I knew him from way back in Nairobi Uni.
Yeah. Okay. Because this nigga has tried everything. He's tried to be a pastor.
Was still the same type of nigga.
Yeah.
Hakuna mtu amemturn.
Yeah.
If anything, amechill kiasi.
Yeah. But you know he was saved at some point.
Hey, he was a wild ass nigga. Yeah, at some point, yeah.
And you know that apparently according to ninja inaitwa nani? According to ninja inaitwa Jalango. Hati ninja ilianzisha mpaka gym, ilikuwa gym instructor. That nigga looked like a gym instructor too. This nigga has tried everything, man.
Yeah, if I'm wrong, you can correct me, but I think Githinji might know him because there used to be a clique of guys we used to go shoot pool, Nairobi Uni.
So Yeah.
He was one of them.
Oh.
Nameless was one of them. Some other friends walienda States.
Okay.
Ilikuwa clique fulani hapo hivo. Walikuwaga, alafu Kibe sasa alikuwaga mloud hivo tu.
Oh.
Ulikuwa ukimchapa 7, ile ilikuwa inaitwa 7 bola.
Yeah.
Auta 8 ball.
Eight ball. Yeah.
Ai, mazee, zile matusi utasikia hapo, alikuwa anatoka akiongea mbaya.
Yeah. Then akamit.
Alafu alikuwa na Clique kingine, if that's the guy I'm thinking of, alikuwa na clique kingine hapo ilikuwa rowdy sana.
Then sasa nataka kuniambia maybe Burale alikuwa one of the rowdy ones.
Probably, yeah.
'Cause sijui panapata na Burale wapi, 'cause this is one famous photo. Yo ninja amefunga macho hivi. Ina pray, imeshikilia Bible sijui ah. So from that nigga to the nigga today, nacheki. That's what, like, I can't see that transition. But now people are blaming women that a woman did this to this nigga. I personally don't think that's it.
It can't, it's,
I just think he's a hustler and he wanted to make money.
Yeah.
So he saw an opportunity, akaona kuna kondoo na hizi kondoo will believe anything. Na sasa shida ni unaweza fungua church lakini hakuna mtu anakuja.
Is it, yeah.
Unajua ni biz kama it's a business like any other, unajua.
Kama bi zingine. Yeah, so competition is stiff.
Yeah.
Ule pasta mwingine huko anapatiana vitu wewe hauwezi patiana.
Hapo unajua Zack jo, lazima ujue tukifanya show kaa hii maybe kuna altar boy ana watch. Alafu tunabonga juu ya preachers, alafu unasema competition is stiff. Na nataka unamrudisha back to trauma. Unamrudishia trauma alipitia jo.
Yeah, 'cause yeah.
So but hii ninja hiyo ni baba jo, ilikuwa gym instructor. Najua kuna vitu unaweza fake. You can fake being a pastor.
Yeah.
Nigga, you can't fake being a gym instructor.
A gym instructor.
Unatakia hapo na kitabu. Kitabu yako ni bigi kushinda ma client. Wako like, hey, raya jo, una need tizi kushida jo.
Kuniliko.
Nasikia wale wengine wako like, hey, buda jo, kuwa silent partner jo, unatuangusha. Kama sivyo pata maybe ninja nyeko inatokea. Because haitaki kuchezwa, make sure na nini customers wanajua like ati ilikuwa Masai za sijui 680, ilikuwa some babi place.
Sa alifungua gym wapi? Yeah.
Hii ninja inaitwa Jalang'o ilisema hiyo shit jo.
Yes, enyewe basi.
Yeah, sasa unajua pia ina make sense. Like this nigga opens a gym, eh? Yuko na kitambi, shows up there with his shorts na kitambi, miguu zinakaa hazina any muscles. Hey, customers wako like, hey, no one was renewing shit. So maybe it actually makes sense why the gym failed, najua.
Yeah. Wow.
Alafu katry kuwa MP wa Lang'ata. So I respect this nigga. Like this nigga has tried everything to make it, najua.
Everything. Finally.
Found himself in the US, which according to Eric Omondi, this nigga is with a 57-year-old woman. But now it gets worse. Because nakumbuka last week tukibonga juu ya dating older women, Zack alikuwa hapa akisema juu ya vile you have to worry about arthritis, sijui nini. Nigga, you have to worry about pregnancy. Umesikia hii story ili happen Kisii?
Mm-mm.
Kuna kamadha kanaitwa Patricia Kemunto, yuko 64 years old. Ali get pregnant na aka give birth to twins at 64. So I think this one can be studied under evolution. I think one of the reasons why tulikuwa tuna sexually mature early, alafu hizi mavitu kaa kina menopause kwa madem zina come early, was cause life expectancy yetu ilikuwa low. As our life expectancy grows, I think somehow tuta evolve pole pole. Itafika time kama dhakako 80 kanazaa.
Ish.
So raya itabidi kwanza tuanze kupull out. Anzeni kupull out. Hii story ati dem amefikisha ka 45 ati sasa unamuone unalipua tu.
Anzeni kupoa.
64 twins. Alafu unajua last born ni how old? Before ama twins, 42 years old. Ni raya tayari iko na familia yake.
Iko na familia yake. Okay, so ka unaona most like usually, like I'm not saying that's, but usually wase waga older kushinda watu mademu wamemarry.
Alafu unajua yeah.
So kaka ko 64, we are assuming the nigga is 70 going up.
70. Alafu unajua huyu msee wa 42 vile alimpigia simu ako, ah, mama yuko hospitali. Jua nini? Yuko na mimba. Ati? Mama mgani? Mama yako yuko na mimba. Yaani mamangu yuko na mimba? Eh, bwana mnafanya ngono, unajua ni mimi naweza jao na maparo. Naweza jao na maparo jo. Unajua yani hiyo ndio kitu interesting juu ya sex, eh? Sisi tukifikiria juu ya sex, we want to have it for as long as possible. But when you think about our parents, especially our mothers, we expect them to retire at some point.
To stop.
Tuacha hii mambo, hii ni tabia mbaya.
Just acha hii mambo
Kumbe maparo hataki kujua.
But yeah, itabidi sawa waanze kukuwa careful na either start having some strong pull out games. Otherwise anza kuzaa ka Benjamin Button fulani.
Si ndio jo? Hey, alafu unajua pia nini, India kuna mother pia alizaa, I think in her 70s.
Jeez.
Hii shit ina happen jo. Alafu tunachiki mara ziko like, "Oh, evolution is not real," sijui nini. It's happening right before our eyes. Menopause inaendelea kupushiwa tu. 'Cause saizi una notice like in countries like America, many over 40s wanazaa. Unacheki? Na itaendelea tu kuhappen hivi, itakaa ikuwe normal.
Yeah.
Like I think 1,000 years from now, watu wako 70 kuzaa itakuwa like very normal, because life expectancy itakuwa high.
Normal, yeah. Haya.
Unacheki? So ile kitu tunaambia raya jo, ikibidi pull out, pull out jo. Ukipata kama kako sijui 57 kai raya yetu, mtu wangu, usijidanganye, pull out ama tumia condom. Okay, condom ni hard kutumia. Pull out raya jo, kwa saa hii ni scary, ni scary jo. Wewe ukianza kusikia jo mamadha wazee jo, try kumagine jo kwa vile life ya Nairobi imekuwa ngumu, unaangukia kashuga mami, alafu umekachapa, alafu siku ya kwanza kasha get ball jo.
Yeah. Jeez.
Damn. Alafu on top of that kakuweka na watoi wake.
Yeah.
So jo watoi wake wapendi raha yako ndogo.
Yeah.
So nyani ile watoi wake za kama kutandike na watandike mtoi wako. Ai jo, saizi jo ni kunoma jo, ni kunoma. Hiyo ndio kitu tu nataka kuchanua watu. So mother jo, Patricia Kemunto, of course tuna hope watoi wenyewe watakuwa
Yeah, umenishtua na hiyo Patricia, vile umeanza hiyo Patricia Ki. Nishtuka kia.
Una Patricia unajua jo? Yeah. Oh, okay. Ulikuwa nafikiri umpatia ball, yani twins. Usi nini,
Nisishtuke sana, si ndio?
Alafu still tukibaki na some weird news ni ati Kenya, sio tuko na ile police presence, nini, military presence in Somalia. Saizi apparently tunataka kuanza kudeploy the police to Somalia. Because unapata Somalia saizi imeanza kuwa peaceful, najua. Mpaka kuna mse fulani waga certain YouTuber wa Africa famous sana anaitwa Wode Maya. So kuna zile ma episodes za Medusa Somalia.
Okay.
Somalia kuna kapoa jo.
Okay.
Ma apartments manini, yani kuna kaa kuzuri kabisa, but still juu ya kule wana come from bado hawaja come up with like a very functional police force.
Yeah.
So to help out wame reach out to Kenya akasema si mtusaidie na makarao. So kuna makarao wa Kenya Police wale wataenda up Somalia kwa makarao. And that's where it gets tricky, because mimi naweza sema the first rule ni kila polisi anaenda huko akwe Msomali. Unajua, because you don't want to stand out like a nigga in a hockey team.
Yeah.
Unajua?
Yeah, ukistand out yenyewe unaweza
Yeah. So unacheki, considering zile nini atrocities military imecommit huko.
yeah, commit huko hivyo, yeah.
Yeah. Alafu apart from that pia, we try kumagine kakarau tu umeenjoy tu life yako Nairobi.
Yeah.
Corruption inakuwaga like source of income.
Yeah.
All of a sudden unapelekwa Somalia. Yeah. Lazima uanze from scratch. Alafu ufike huko Somalia, maybe wameamua makarao wanavaa nguo haina pockets, yani what the hell? How is alafu lazima pia ulearn the language.
Yeah.
Unajua one of the things about kuchukua bribe, you can't be so open, lazima ikue chini ya maji.
Ikuwe chini ya maji.
So unafeel aje jo? Wewe mwenyewe ungekuwa karao, ungeza feel aje kudeploy watu Somalia?
Yeah. Ai, siko ubaya mi hata hiyo kukua karao yenyewe.
Sasa sisi in a hypothetical world, wewe ni kakarao ka Kenya, alafu umeambiwa, mtu wangu tu, next week unaenda Mogadishu ja.
Still hivi unaweza quit kaa karao?
Yeah, unaweza kuitunza.
Ah, that would be my cue.
'Cause hata mimi ndio nafikiria.
That's my cue. I'm sorry. Mi nimezoea hapa Kenya to the extent where like even a well functioning developed country uniambia unanitoa hapo unipeleke huko, I still have like it's 50-50, yeah.
'Cause Reservations. Yeah.
So no disrespect to Somalia, it's just that this is where I feel like this is the only place I can survive.
Mi lakini nitakuwa honest. Mi ningekuwa karao ningekuwa corrupt mbaya.
Uko hivyo?
Mimi hapa Kenya ningekuwa corrupt mbaya.
Yeah.
Mpaka ile ati mtry kuniambia mnanipeleka Somalia. Ai. Zi, itabidi mtume watu like a first bunch waniambia corruption inaendelea. Kuko kuzuri huko. Naweza endelea kujenga hii nyumba najenga. Ati oh, sawa, okay, acha sasa nikuje.
Hauoni hauoni nika
Nafika Mogadishu jo. Alafu naweza jifunza Kisomali haraka jo.
but mi naona ka as in Okay. Ukiwa hapa Kenya, the first thing ukionaga Msomalia kawe ni karao, waga ni nini?
Wa kuitisha ID.
So imagine wako wangapi huko? The whole country unaitisha kila mtu ID.
Eh.
Hiyo ni
Alafu unapata unajua bado uko Kenya mode, so unapata ID ya Somalia, uko like, oh, na passport iko wapi?
haya, hapana. So imagine ndo unaweza make, cause hapa hivi ni wakaa watatu utapata. Huko ni country mzima haina ID.
Lakini unajua kile unasahau ni Wasomali wako na ile hasira ya Mwarabu, wanaweza kutandika. Unajua hapa Kenya ni vile wako minority, yani kuna ile like that minority aspect iko ile saa they let you get away with bullshit. Ah, ukiwa Somalia unaweza tandika, unaweza tandikwa je. Sijui hata ile corruption za du Somalia jo ni hard.
Ni ngumu.
Yeah, jo, lakini hapo Kenya jo si wa mwaga sijui aje. Toaje raia Nairobi ipeleke Somalia? Alafu unajua raia za Kenya zimezoeaga hata hizi nini, hizi shootouts za wasee wana surrender, wasee ni waoga nini. Pale utapatana na raia jo, it's a whole other level. So wale makara watapelekwa jo, poleni jo. Somalia mtakubali jo. Huko
Huko hakuna story mingi.
hakuna nini.
Kuna time kulikuwa kuna issue fulani, ile time bado nilikuwa naishi side za karibu na nini huko tao. Kulikuwa kuna shootout fulani ilitokea hapo karibu na university wetu hapo hivyo. Sema karao akaenda huko hivyo. Cause kila mtu waga ameamini like AK-47 is the shit.
The shit.
But it's only the shit because ndio it can be inaweza wachwa kwa matope for like 3 years, ukuje uichukue, you dust it and shoot, and it's effective.
Yeah. Yeah.
But kuna gun zingine zile waga tu na sauti inashtua, yani sauti peke yake. Burungu zinaitwa M16.
Yeah.
Sasa makarao walienda na ma AK-47 zao huko hivyo, M16 ka tatu zikakuwa fired.
Yeah.
So alirudi like reinforcement maze huko.
Eh. Eh.
Hizo vitu ziko na sauti ingine mwafu. Mi na mother tuliingia chini ya meza.
Eh.
Hii meza unaona hii hapa. Sikia tukalinuka tukasikia tu pap pap.
Kalinuka.
Hii space ilikuwa kubwa.
Sasa una makarama amevua boots wanakimbia.
Wakasema tena hapo lazima wakaitisha reinforcement.
Eh.
Hizo vitu ni mbaya.
Na hizo ndera.
Hata kale kamsee, this is now serious, it's not a joke. Ule msee wa kampo alidedishwa, alikuwa anaitwa Jordan. Nakumbuka huyo msee?
Jodo, yeah. Jodo nakumbuka 98. Very sad story.
Hiyo place nini, unacheki mali hao yetu iko hapo tao. Haikuwa mbali sana. Hiyo pia ilitushtua mbaya.
Kwanza yeye alidedishwa kiasi fana nyinyi na mulisikia.
Yes.
Kuzi alidedishwa, si alikuwa anatoka hizi masai za Moi Avenue Primary.
Yes.
Mulisikia mkiwa what the hell?
Serena.
Wow, alafu mtu ajui hiyo story ni back in the year 98, si ndio?
98, yeah.
Kuna msee wa USIU alikuwa anaitwa Jodo.
Jodo, yeah.
Ule alikuwa somehow someone wanted him dead. I think watu wanasema ni dem ama kitu kama hiyo. I don't know how true the story is, but someone wanted him dead.
Yeah.
So mtu alikuwa anamtaka dead, akasema amekajak gari na ilikuwa gari ya madhake. Makarao akamfuata, hakuuliza questions, akatoka kwa gari wakamshoot akiwa nje na wakamdedisha. So unasema mulisikia yenye hiyo M16 jo,
Tulisikia. That thing is not a joke.
wa yani mtu jishondea jo.
We.
Jonza shonde tu.
Ukitaka kujua hiyo gun, kuna hii movie ilikuwa na hii movie ya De Niro, ilikuwa ni inajiita Al Pacino.
Al Pacino. Hit.
Yeah. Enda ukawatch hiyo movie, the opening scene, the shootout when they robbed, watch your scene on some surround shit.
The M16. Yeah.
Yeah, those are M16.
Oh, okay.
My friend, utasikia sauti zingine hapo za ajabu.
Damn, okay. Yeah.
Sasa ukisikia live, cause hiyo sasa hiyo ni movie.
Movie, yeah.
Yeah, so you know it's ukisikia ikiwa live, ai tuliingia chini ya hii meza, hii space.
Yeah, 'cause unajua no one pays you enough. Hata ndio makarao mliona wakihepa.
Yeah.
Karibu mwambie ingieni tu sasa chini ya.
Yeah, si tulijifi cause unacheki kitu ilikuwa inaudhi na hiyo place yetu ni up until, I think up until 96, 97, 98 hakukuwa na hiyo wall wewe uona hapo hivyo.
Oh.
Yeah, ilikuwa tu ni ma nini. Alafu unacheki hiyo nyumba yetu, the whole nini ni glass. Huko nyuma.
Nakumbuka a very big
It's a glass sliding door. Yeah, so mazee ukisikia tu sauti ingine kaa hiyo, you have nowhere to go. Tuliingia chini ya meza.
wow. Okay, damn.
It was crazy, yeah.
Yeah. Na sasa umetumia watu makara wanaishia Somalia. So it gets worse. Wow.
Ganza, yeah, mi hizo vitu nikisikia sauti mi hushtuka tu, yeah.
So alafu still nakumbuka tukibonga juu ya crocodiles last week.
Yeah.
Vile kuna three friendly crocodiles hapa Nairobi. Now it gets more interesting jo. Masai za Juja, hippos. Kuna hippos zimekuwa zikiterrorize ma village Juja. Alafu unacheki vile kumekuwa kukinyesha nyesha Kenya. Same thing comes back to drainage. Hapo unajua hippo zinakuwaga ni ma vegetarians, ndio? Ma zinaitangwa nini? Herbivores. But hazitakagi kujua.
Yeah, habiba. Yeah.
Kitakuuma tu kikuumize, alafu kiishie tu shughuli.
Yeah, 'cause sasa hiyo ni defense, yeah.
Alafu unajua inakuwaga hata si defense, yani zinakuwa hazikuwagi zimetunuki. Ni kazi unajuaga zinatembea zile za we have dominion over everything.
Where
Oh, let me show you.
let me show you.
So nasikia kuna zile ziko free masai za Juja.
Wa
So ndio hii time tu pia tuna advice raya, kama una drive dem amekuita tupatane Juja, ume drive wana kumeanza kunyesha raya piga kona. Unless hiyo nyese ni worth kumwona hippo.
maze
Piga tu, yani watu waone tu umefika pale mbele ya nini, ni KU ama ni gani? Ni gani kwa hizo masaizi? JK what?
jeki yote.
Fika hapo piga kona rudi Nairobi bro. Usicheze jo.
Vile hipo meno yake moja waga inatoshana na hii mic.
Jo.
Yeah. Na ziko zinakuwaga mbili hapa na mbili hapana.
Hizo vitu alafu. Alafu wasikia zinakuwa na mbio kabisa. Hata Usain Bolt hizi hepa hippo.
Eh.
Na vile ni nono.
Eh.
History ya sijui vitu nono haziwezi kimbia. Raya hiyo ni binadamu jo. Hippo zinakimbia, hata Usain Bolt haizi hepa hippo. Ikiamua ni yeye itamfikia jo. Ai, ikae jo.
Hippopotamus.
So kuna zile ziko free masai za Juja jo.
What? So we have hippos and crocodiles.
So kuna yep.
Next tutasikia sijui kuna lion imehepa wapi. Because saa hizi vitu maybe ni njaa. Njaa inazisumbua, so zina have kuhepa.
Lakini hippo si waga ziko ile zinatoka ndani ya maji zinakuja kwa mafahamu kudishi. So yenyewe vile tumekuwa tuki-encroach, tume-encroach sana, maybe saa tumeend up tukiingia kwa nini yazo.
So kaa kuna
So kuna hiyo vile ina happen. Alafu turuke hip hop kidogo. So kwa hip hop inasemekana the next versus. Umecheki? Itakuwa Chris versus BDK.
Ah, hiyo itakuwa interesting.
KRS-One versus Big Daddy Kane.
Juu Big Daddy Kane amekuwa akiitisha hii kitu for the longest. Hiyo time yote watu waga wanasema wanataka KRS sijui na no BDK na Rakim. Wasa walikuwa nani, BDK alikuwa na like na
Anataka KRS.
anasema yeye na Chris ndo ina make much more sense. Juu I feel kaa nani ako battle ni kaa battle MC.
Yeah, si Battle MC, yeah. Alafu sasa hii raya unajua ilikuwa nasema, nilikuwa na watch interview yake fulani kwa na Ed Lover. Likisema sijui the first thing that I'll do is I'll take your soul. Your KRS-One.
Hiyo ni crazy.
So sijele alikuwa anasema ati akibattle, alafu anasema like it's not even about words. Look at Jay-Z versus Mobb Deep. It was all about a photo. Cheki.
Yeah.
So itakuwa interesting jo. KRS versus Big Daddy Kane.
Yeah.
Cause lyrically bar for bar Big Daddy Kane.
Big Daddy Kane.
Performance wise Chris.
Performance ni Chris.
And this shit is about performance. So I think it's a mismatch.
Yeah.
Because to me, Chris, who stands a chance against Chris? I think ni Busta Rhymes. Because Busta yuko na so many big hits.
Busta Rhymes. Yeah, hits, alafu performance yake pia waga insane.
Yeah. So since hits zake ni nini na alafu kila mtu anazijua, so na performance yake ni crazy and atachapa KRS juu ya hiyo.
So anaweza
But Big Daddy Kane kuna ile issue ya since like 1994 unajua amekuwa albums zimekuwa average, because like KRS naweza sema like the last dope album ni 1997, Step Into a World, si ndio? Alafu 1995 nakumbuka kina MCs Act Like They Don't Know, nacheki.
Yeah. Return of the Boom Bap. Hiyo album yote.
Yes. So ukiangalia discography Alafu ya bado yuko active kabisa mpaka saizi bado anatoa albums.
Albums, yeah.
Big Daddy Kane saizi iko more of a relaxed whatever. So naona hapo ikiwa mismatch kiasi, unajua, unless apull a trick jo, Jay-Z atokee jo. Unajua sasa kila mtu sasa atasahau.
Eh. Hata sawa.
So unless aite Jay-Z akuje kwa ile ngoma ilikuwa na ngoma show, ilikuwa inaitwa show what, kuna ngoma alikuwa ameduigi back in the days, Big Daddy Kane, Jay-Z.
Yeah. Mi hiyo time unajua I wasn't a big Jay-Z fan, so I probably wouldn't know it.
Kuna ngoma aliduigi, I think mpaka hata Shahim alikuwa kwa hiyo ngoma. Kuna ngoma inaitwa Big Daddy Kane.
Ah, ile ya Big Daddy Kane, Shyheim na nani, kuna msee mwingine hapo.
Je kwa hiyo
Uh-uh, ni Jazz, yule msee aliko Jazzo I think.
Jazo.
Shyheim, Big Daddy Kane and someone else. Who it was.
No, of course, because but so that's what watu wana expect, nini, hiyo ndio kitu inasemekana, 'cause so far kwa nini za versus wameweka tu hizo nini zinaitwa zile like ni silhouette hizo za black. So it's for you to decide, is it KRS and Big Daddy Kane? Kuna watu wanasema ni Kool Moe Dee, 'cause lakini juu ya Madigaga, lakini ukiangalia photos una notice ni KRS One, 'cause itakuwa ni KRS One versus Big Daddy Kane. So that's a night that of course I'm going to stay awake. That's hiyo naingoja, hiyo naingoja as a hip hop fan.
Hata mi naingoja. Yeah.
Najua itanijazz sana, but I still expect at the end of the day kila mtu atasema nani nani, Chris ameshinda. But yeah, let's see, let's wait and see. So
Na hawajapatiana date ya hiyo.
hajapatiana date. Unaweza check versus like kama unaweza enda ama ilikuwa down.
Nini ziko down?
Yeah, so yeah, by the time tunarekodi ish hizo vitu ziko down.
Instagram, Twitter.
So kuna hiyo story ile tuna look forward to. Still sticking na hip hop, kuna hii story moja nilisikia ya nani ilikuwa interesting sana, ya 50 Cent. 50 Cent apparently at the height of his fame, kuna siku moja ile alikuwa anatoka kwa show, alafu akitoka kwa show, ukitaka kujua raiyaa ni crazy hapa nje, 50 Cent yuko at the height of his fame, some rich motherfucker, I'm guessing has to be white, comes to 50, amwambia umedu show kali, atakuwa nipatie nguo umevaa, ubaki na ngodha peke yake, nitakulipa. 50 akamuuliza, "Are you crazy, motherfucker?" Raia kamwambia, ni aje tu, naenda kupatia 350,000 shillings ama dollars.
Dollar.
Yeah, that's 35 million. Ah, 50 alitembea na ngodha.
Ah!
Yani kuna raiyaa zilizaliwa lucky jo hii world jo.
What?
Ah, 'cause mimi hata kaa jua inawaka, like uniambie 35 million, you guy, nitembee ndethe nimeshikilia tu Mercedes hivi katikati ya tao na do ikisha transfer natembea ndethe, alafu unajua najifanyisha tu nimechizi.
300. Kwanza umechizi.
Asko mwafa mechizi jo, nini jo, mi niko sure kesho naenda kuishi Runda, let me suffer for these few seconds. Jo, jo ilipatiwa 350K, ilitembea na ngodha jo, na ni 50 na any time at the height of his fame, time alikuwa na do kabisa from akina Dr.
Wa
Dre, akina nani, yeah. Hiyo ni DJ Whoo Kid ndiye alipatia hiyo story, na sijua Whoo Kid na 50 waga, yeah, mabest, yeah.
Huwa kama ya wako tight sana.
So wewe 350 ndethe ndethe.
Ah, of course okay, sini unabaki na boxer.
Azin ndo nakuuliza, ukiamua hata ngodha iende $350,000, si shillings, 35 million.
Ai, saizi nimechanuka. Kitambo, acha nikupatie story yangu ya kitambo na stori za ngodha. Mahali tumefika.
Umetoana na ngodha, eh.
Mahali tumetoana na ngodha. Mimi nimegrow up TZ Ocha. Nimetolewa huko hivyo nikuje kwenda chuo hapa. Wakina Mbuyu ni watu wametravel, wameenda all these countries nini nini. Stepmother ni mtu si wa continent yetu, so wako na thinking ya majuu pia. So the first week niko hapa hivi, everything is normal, they are trying to get, we are all ni orientation, kila mtu the second week wanataka sasa kuanza kuni push into some of the things that people do here.
Yeah.
So tunaambiwa we're going for swimming.
Nakumbuka kwetu wote ilikuwa swimming ni ile time mvua imenyesha, kapuddle fulani kamejaa mahali, tulikuwa tunaenda kwa river fulani kwenda haikuwa ni swimming, ilikuwa tu kuruka ndani ya maji na kutoka. So hapo naambiwa swimming, let's see what this swimming is all about. Tukafika
Unajua naanza kupicture sana. I hope that's not where you're going, but sawa, let's go.
so stepmother akaenda, since si wote, I think mimi na kuzo wangu fulani, kuna kuzo wangu fulani pia alikuwa ametoka Ocha, sasa side ya Mbuyu, kwa tunaishi na yeye. Mi na yeye hatukuwa na swimming costumes. The rest, since tayari walikuwa wanaendaga swimming on a regular, they had swimming costumes.
Wako nazo.
So my mom said, "Okay, I'm going to buy you swimming costumes."
Okay.
I don't know what it's about. I'm still rolling.
Yeah.
So, costumes zikabaiwa, akaziweka kwa bag, tukaenda swimming. Tukafika Railways Club, nacheki wasee wanarukaruka kwa pool, wamevaa tule tu burungo kitambo tuko nazita Bermuda, sijui kama unazikumbuka, ni shorts.
Yeah, nazikumbuka. Yeah, shorts, yeah.
So I'm picturing that, so I'm like, "Ah, this is all good.
Yeah.
I don't know how to swim, they're going to teach me, it's all good."
Yeah.
Wacha mother atoe swimming costume atupatie.
Yeah.
Yangu ni ngodha.
Yeah.
Nimetoka, si unacheki zile ngodha za swimo?
Yeah.
Hii mi sijazoea.
Yeah.
Nimetoka ocha, mi naona hii ni ngodha, nikamsha kuna vile navaa hii kitu. So washaanza kujam na mimi ati mbona nakataa kuswim.
Yeah. Yeah.
Namshow hii siwezi vaa. Kuzo ametry kuniconvince, nimekataa.
So unaikata juu ni uchi, nika kutembea uchi.
Juu ni uchi kwangu, mi naona niko uchi.
Yeah.
If I'm looking at the rest of the guys, wote wamevaa hizo shorts, eh.
Mabermuda.
Why am I the only one in underwear? I'm doing. So unajua tuelewani, 'cause kuzo ana have kutranslate, 'cause mother anaelewi Kiswahili, mi sielewi Kilami. So anatry kumexplainia mbona huyu msee anakataa kuvaa hii kitu. Walijam na mimi hiyo siku, nilikataa kabisa.
Ukakaa tu. Sasa huku swim.
Sikuswim.
Oh.
Yeah.
But at least that's good, jo. Right? Nilikuwa nafikiria ati ulifika pale jo kavua tu kakonga ile design ya ocha jo karuka huko kiwandedha. Yeah. Kila mtu ametoka kwa pool like hey! Because raya zinaweza kuachia pool jo. Unajua uingie ndedha yeah. Raya zitashindwa cause na kwa vile raya ziko zina swim ocha.
Yeah, ocha ilikuwa ni ndethe.
So nilikuwa nafikiria ati raya za TZ ziko zina swim ka raya ya mamjaka.
Yeah. No, 'cause me, the first thing, ingekuwa ni ndethe na ni wasee, ningeichukulia tu ni vile ocha, although pia ocha ilikuwa ni watu tunajuana, but tumeingia pale hivo ni Railways Club, ni wasee, ni madem, mamadha, mambuyu, it's all mixed. So with my underwear I feel like I'm naked. I'm like, no, I'm not doing this shit. Yeah. So it's ilikuwa tu ni mi na kuzo ndio tumevaa hiyo design, maybe a few other guys wale
Yeah. But saa aliingia kuzoko, aliingia kaswim.
yeah, aliingia kaswim, mi nikamshozi.
Oh. But at least haikuwa ndethe. 'Cause mi vile ulikuwa unapata hiyo story.
Yeah.
Nachikia time kichangojo hii ninja isiniambie ile na kuswim railway ndethe. 'Cause na try to kuimagine unaweza fukuza watu.
Yeah. Yeah. So
Nafikiri hata even that's an easy way. Ile ukiambiwa like hata sasa naswim hapo railways. Oh, kukaje? Kumejaa. Ah, sawa acha nikaa mtu. Alafu nafika hapo kwa like, ah, vile kumejaa iko nini? Jo navua kila kitu jo mpaka unahangodha unaruka ya kwa maji.
Utavute.
Alafu unaenda karibu na the biggest nigga alafu umenyoa. The biggest nigga inatoka hapo like, hey! Tabia gani? Kila mtu anatoka, watu wanatoka kwa hiyo 'cause madem naturally wakiona hiyo shit wanahepa.
Yeah. Yeah. So sikuwa ndethe.
Yeah, so at least huko ndethe.
Yeah, so niko nasema hivyo kusema hiyo time ningeogopa, but now that I'm, ai, uniambia unampatia do niende ndethe.
Yeah. Back to 350 days.
Ah, see, I'm taking 350 vibaya sana. Hey,
Yeah, 'cause 350 hiyo ni 35 million.
yeah.
35 million as a good investor, najua. First of all, mseka mi naeza retire like niende to a rural area, because with that I can be able to get still like invest, build a house and be able to nini, get some good internet. So mko tu Nairobi na close accounts zangu zote za Instagram, Facebook. Zaka na ningoja kwa iko nini anioni.
Unacheki jo. Mpaka ile time utatulia. Ushatulia ndio niko za tulikuwa episode 30, oh, 39 sasa. Lakini tusibonge juu ile story. Sawa. Hata usiulize. Let's act like it never happened.
Yeah.
Cause mimi natembea ndethe tao. Nashikilia tu msede tu.
Yeah, 'cause nimeshaona wase wengi tao ndethe. Of course ni watu wamechizi, but what's the worst that can happen?
Yeah.
Worst maybe na mtu aone kweli umechizi alafu akuchukue akupeleke Mathare ama kitu kaa hiyo. That's probably the worst.
Because even that's one of the things tunaweza do. Tayari uko ndethe, alafu kunauliza ile raya rules ni nini? Kama rules ni lazima ukae kaa wewe, mi nakaa mimi, tunatembea tu niko uchi bwana, utafanya nini hapa?
Yeah. Yeah. 'Cause niko sure kuna mse ashakutana na tuthegi tukamnyang'anya kila kitu na I'll have to walk all the way.
Natembea. Yeah.
Sinakumbuka hiyo story ya best yangu Chalo.
Yeah.
Ule Chalo wacha Chalo, ule Chalo mwingine alikuwa saa zote anaperembo, tumeenda floodlights, ameamka asubuhi ana ene na anaenda mpaka Kariobangi sijui ni huko inani.
Jo inafikaga hiyo level.
So what do you do? Yes. Yeah. So imagine uko hivyo na uko na 35 mil.
'Cause after 35 mil ai, hiyo ni pesa mzuri.
Ai. Pesa.
So kulikuwa na story ya 50 Cent jo. So Raila ilitembea tu bila nguo jo. Raila lakini waga hustler mbaya. 'Cause unacheki hata saizi kikam to TV, unacheki na shows kibao jo.
Saizi mazee amechukua hiyo Stars, ana own Stars.
Stars ni kani yake jo. Yeah.
It's the show zake is the reason watu wanalipia Stars.
Yeah, 'cause kulikuwa na hii nini, kuna Power Ghost Book 2.
Power. Yeah.
Ingine ilikuwa gani hii? Raising Kanan, BMF imeanza.
Raising Kanan, K9, BMF, yeah.
BMF just renew for season 2.
For season 2, yeah.
Alafu kuna nani na kam ya kamse Tommy.
Yeah.
Ndio kuna Tommy book 4, Power book 4.
Oh, book 4. Alafu kulikuwa kuna nini? Kuna For Life ama
Yeah, For Life imekuwa cancel ya ABC, but ilikuwa.
yeah.
Alafu kuna kitu niliona jana kwa Instagram yake, like there's a whole other show that's also coming yake, like I don't know it's about what, yani ira ya ina grind, but still ilitembea na ngodha.
Yeah, iko busy, iko busy. Yeah.
Mi naambia watu jo, mkiniona na ngodha jo huko, the same thing mwambia garaya ati nini, huyu msee anaitwa nani, fala anaitwa nani, Pastor Ng'ang'a, kiama kuniandika job as long as ananichota vizuri, atakuwa pale mnaniona nimeshikwa kichwa na naanguka jo.
Yeah. Yeah.
Sasa lakini upitiaga shit. Ushaona kuna kipasta fulani cha Afrika kilobeba wase kareso, alafu kinawarusha kwa viti. Unajua hicho? Jo. Kinakushika hivi, so vile umekaa hapo kimepray for wewe, alafu kinakushika kinakurusha kareso, unaenda unaangukia vitu, ni viti za plastic.
Whoa.
Lakini still ninja inakaa inakuslam pia. Inakurukia, ya ni kaa wrestling jo, ni ki wrestling fan
Kime decide kuwa
kuwa pastor jo. Ya kina hafana raya. Ushinde hizo raya zinalipwa do ngapi? Kwa sababu zinalipwa do ingine unaispend yote kwa hosi.
kwa OC, yeah.
Yeah, jo. Raya imekutandika jo. Yenyewe watu wana go through vitu. Alafu still tukistick na tukicome back to Africa, kuna hizi raya, sijui kama unajua jo. Kuna raya inaitwa Alpha Conde. Unajua?
Alpha Conde, hiyo jina inakaa familia.
Ni ka president fulani ka Guinea. Guinea, I think ni Guinea Conakry, alikuwa like nini? Alikuwa inaitwa ngani? Kulikuwa na coup soka kwa toppled over.
Yeah.
Ma toppled, alikuwa toppled, yes. Alafu alikuwa toppled na raia inaitwa Mamady Doumbouya. So Mamady Doumbouya ni raia ya military na iko 41 years old. So imesema hiyo ndio inaenda kuwa president na ina organize elections, lakini imesema hakuna mtu yote ule uko military ule ameallow hiyo kurun against hiyo. Ila yaje.
Ah.
So watu walikuwa wanateta hiyo country, oh, tunataka change, tunataka change. Ila yaje imeingia hapo jo. Ni itakuwa president ina organize elections in quotes. Of course inaenda kushinda. Ka ilitoa ira nyingine na risasi. Ndio itakaa hapo ati unapata kuna kamseka civilian. Kako na imani kata campaign kakihope ati katakuwa president. So cheki.
Well, this is Africa.
So pia kuna ingine pia ili happenigi nini pia Mali. Kuna kamseka anaitwa Assimi Goita, pia kalifanya military coup alafu akaenda up yeye ndio president.
Mali ni
Mali, hii Mali moja hii ya Afrika. Kuna military coup.
tuseme ule president alienda global meeting, a virtual meeting
Azizi ilikuwa Malawi.
Hiyo ni Malawi. Oh, sorry.
Ilikuwa Malawi.
Oh, Mali.
So ilikuwa
So Mali is oh yeah, Mali, okay.
so kuna raya ya Mali. Alafu ikanikumbusha of course Kenya kuna the 1988 coup kule musemanga raya za ocha kwetu zilirepresent. Alafu ya Kenya haikusurvive juu ya tribalism. So I think that's one of the advantage ya tribalism. Like Kenya vile tribalism kameshika sana, ni hard sana kuwa na military coup.
Yeah. Cool, yeah.
'Cause kuna hiyo tribalism ya mtu wetu, mtu wetu, so inakuwa hard sana 'cause raya zenyewe zitakosana, zitaenda kwa meeting like, tunanitoa hii raya, okay sawa, nani atakaa hapo?
Yeah. Alafu nani atakaa hapo? Mimi. Kwa nini wewe?
Kwa nini? Hapo sikia raya ingine iko, "Ah, acha ujinga." Ila ikisema hivyo ingine iko, "Bwana, nyinyi mmetuzoea bwana." Cheki hapo risasi zinakuwa chaka chaka zinadedishana tu zikiwa kwa hiyo meeting.
Zikiwa hapo.
So at least Kenya hapo ndio nini, ndio kitu moja ile nani jazz, kuwezi kuwa na ujinga, 'cause as much as nikananuka, afadhali a bad civilian government than a military, 'cause military wanajua ni violence, they know violence works, so those motherfuckers yani,
Yeah, kushinda a bad military government, yeah. Mtakuwa frog jumpiwa kwa hii country yani.
yeah, jo mtakuwa mkitandikwa jo kabisa. So another thing, tuko karibu kumaliza show, so lazima turemind wase like, subscribe, hit the notification button.
Button, and if you, it's been a while since we had a sponsor in the show.
Yeah. Hey, Alex Red ulituambia jo tungoje kitu jo, tumengoja tumeshik Alex Red.
Who's that? Oh.
Kuna msee fulani yuko Masai za States.
Ah, okay. Yeah, tutingishie.
Yeah, tutingishie jo kwa sponsor.
Like, subscribe, share, and subscribe to our personal channels as well. Zitakuwa kwa description hapo.
Yeah.
Yeah, so.
Hiyo itakuwa poa. Alafu wacha tumalizie na country ya Zack, your other country, Japan.
Oh, Japan.
So nimelearn kitu interesting sana juu ya Japan. Japan kuna kuwa na the death sentence. Sikuwa najua iko.
Oh, it still exists. Huh?
Yeah, it still exists mpaka leo.
Wow.
But now it gets more interesting. You see, like the way US, if ukipata death sentence waga unaambiwa siku utadedi. Japan huambiwagi. So do you think it's a good thing or a bad thing? So uko death row but haujui siku utadedi.
I think I prefer that.
But then now it gets interesting. Like let's look at States. States, they'll tell you the day you'll die and they'll tell you how you'll die. So ya Japan unatakaje? Uambiwe vile utadedi ama hiyo pia ikuwe secret?
Pia iko secret too. So that it becomes sort of like now. You see, like now, I don't know when I'll die. It can happen tomorrow, but so hiyo pia ikuwe tu hivyo, like, yeah.
Yeah. Ni poa hivyo. Yeah, 'cause ya States waga ni stress jo.
Hiyo ni stress.
'Cause unaona pia States inafaa kuchenjiwa ikuwe hivyo.
Yeah, alafu watry kuimake as painless as possible.
Una reason different na mimi, 'cause mimi vile nilikuwa nafikiria ni States kuwe like mamadara zimewekwa pamoja, raya ziko death row, alafu mnaambiwa jo, nah, so kesho na nini na dedi, sawa, okay, so vile mtamdedisha utapata points, like ukimdedisha utaadiwa more years za kuishi kabla udedishwe. So uko tu pale jo States, umeenda jo una shower jo, raya inakaa yeah.
Hiyo ni game sasa. Nah.
Inakudedisha chap chap jo, 'cause uko death row jo. 'Cause I try kuimagine, unajua shit wasopitia jo, ati just before death zinakuletea dishi 'cause
Yeah, just Kulikuwa kuna zingine mpaka zilikuwaga, kuna zile walikuwa wanatumia some chemicals au kufi.
chemical, alafu aukufi, unakapo for afadhali ninja ikushank jo.
Yeah.
Lakini unasema zi hautaki ninja ikushank.
Yeah, just vile mnaweza kuwekea mse akienda operation theater na just make it like that.
Enyewe hiyo pia inaweza kuwa poa ileka nini, kwa hata hii ya States inafaa kuwa hivyo.
Yeah.
Ile vile kupatia guy your last meal, wanakuambia uchague
Yeah. Yeah. I don't want to know that. Fuck that.
ukiwa death row, wewe ungechagua nini?
I don't give a fuck. I don't give a fuck about what I'm eating.
Hey, jo, I'm trying not to shit like, so ati wakupatianga your favorite meal.
Yeah. Nah, just make it like
States waga sick jo, hiyo country waga sick.
ikuwaga sick tu sana.
'Cause favorite meal yangu ni napenda chapati dondo.
Mi naweza yani mi vile, yeah, the humanitarian in me, I would make it so that you don't even know.
Funny enough naweza kula chapati dondo, but sema tu.
Like Maybe have like a monthly checkup where you go check your temperatures, sijui it's a medical checkup nini. Then ile siku yako ya kwenda, it's just that, and then you don't wake up. Simple. Just hii story ya kutocha electric chair sijui nini, it's bullshit. You end up turning into the person you're killing, because you're killing him because he did something bad, and you're doing the same thing. So what's the difference you get? Yeah, so
But in America, they know that most of the people they'll execute are black people.
Yeah.
So they don't care because walitutoa from zile stories za lynching. Nacheki, yeah. But still najua kuna ile siwezi, niko sure kuna kiraya cha Kenya kiko death row. Hawezi kosa.
Si, Yeah, Kenya nakumbuka tukisikiaga hizo story tukiwa watoi za vile watu wa death row hawajuangi ni siku gani wanaenda kudai.
Unajua? But sasa sisemi hii ya Kenya. Unajua hii death row ya Kenya hakunaga kunyongwa. Si tunajua tuliacha, Moi alistopisha.
Hiyo kunyongwa.
The last person kudedishwa Kenya ilikuwa Ochuka. Mse wa kuu. Hatudedishagi wasi. Kuna death sentence but we never execute it. Mpaka kuna wanasema inafaa kutolewa kwa constitution. Sijui kama ilitolewa finally kwa in the new constitution. But mi
So, wakupatie tu life.
nilikuwa nasema mi states anaweza ziambia juu there's an African meal called chapati dondo, sawa, and I want you to add some extra mayai boiro. Hey, so hiyo mixture, first of all, inaenda kule ndani, whether una furaha ama una furaha, gases will be produced. Ile raha inani execute, itakubali. By the time inatoka hapo yenye inataka kudedi.
But mi naona inaweza work against wewe.
Shoot aje.
Inaweza work against wewe.
Kwa nini?
So sema kama kukudedisha ama kudunga hiyo shindano alafu wewe umeshuta, inamdedisha, anaepa, anakuacha hapo kama una suffer.
Alafu wapili nakutafutia wapili mask.
So hiyo inakuongezea tu pain for no reason.
Yeah, like this. Mi kile najua tu ni siwezi go in peace. Ila sijui, oh, alafu ile analetanga sijui victim of the family ani ndio family victims, family of the victim. Wako pale sijui, oh, confess.
Waya kwaya.
Naweza kuwa tu hapo nikiongea mbaya, kifo yangu itawasaidia aje? Hata nikikufa leo, mpenzi mpendaji arudi. Hii kuniua haiwasaidii.
Kuna picha fulani wagami wanaga online yaka hizi mosquitoes jo. Kamse fulani kanaenda kunyongwa na kana smile. Kana smile, angalia wase, kana smile ka black flag. Shindo huu msee ni nini kwa go through kichwa yake. Hizo siku za lynching. Cheki hapo walami wamevaa masuti, yani wako serious. Wako, leo tuna execute kamsee. Kamsee kako hapo kanawachekea.
Yeah, 'cause anajanga, We are all si zote tuko headed huko So hiyo ya Japan ni that shit.
Like nigga. Yeah. Yeah.
But mi naona ni stress sana. Sasa ujuagi siku utadedi jo. So kila siku naamka.
Ikuwe tu ni kaa saa hizi si hatujui. Are you stressed?
Yenyewe.
Yeah. You just know one day you'll go.
Yeah.
But wakikwambia ni kesho, ui, kwanza ikifika leo sasa yani unaweza fanya hata kitu mbaya. You get?
Alafu hapo ndio muonaga hivyo. Uzumi akiniambia ni kesho alafu ati nikuwe ni electric chair. Aizi.
Yeah,
Hiyo ni chapi stima jo raia jo. Mi hiyo time naenda ku grab gun ya raiyaa jo.
naweza kwenda ku blow up nini Kenya Power.
Zi, mi nitatry ku grab gun ndio nichapwe risasi. Although risasi pia idedishagi mtu haraka. Unajua hiyo story?
Haraka.
Like hiyo story nishapatiwa mara mbili. Pamoja nipatiwa na X domain. So ndo ni get X kwa hii show jo.
Yeah.
Cause watu tunaponga juu raia inaitwa X domain anashindwa ni aje. So moja nilipatiwa na X domain, nyingine nilipatiwa na wife pia. Patiaga story ya kuna best yake, budake alidedishwa. Alichapwa risasi ya kichwa. Alichukua time kudedi. Cause pia X domain ilikuwa the same. Domain ilikuwa, so, usikia story ya X domain? Kuna wagondi walikuwa wameiba masejazi wakahepa, wakaenda pale nyuma starehe. Alafu karao moja akakam akasimama juu ya msee akamchapa risasi ya kichwa pap. Sasa kudedi. Alafu apparently risasi waga moto. So msee alikuwa anajipepeta kichwa. Anajipepeta na mkono. Alikaa hivyo for like 30 minutes kabla dedi. Makarao zinapasua. Sasa amechapwa bullet ya kichwa, kichwa imepasuka. Hadedi. Movies hutudanganya jo. Unaonaga movie ati umechapwa risasi ya kichwa pap, dakika moja umededi. Hakuna jo. Ni poa ninja ikuache ukilik.
Ni kuchapa ya kichwa alafu kuchape za mwili ndio bloody, at least to bleed out. Otherwise wewe unaweza kaa hapo juu uko nini. So tumego dark sana jo, tumego dark yani.
That's too dark. Jeez.
But inaonyesha vile wasee jo movies udanganyaga watu jo.
Yeah. Asi movies zilikuwa zinatudanganya vile tunaweza fight ka Bruce Lee. Unatoka nje, aja unachapwa.
Wewe ati raia imetokea na gun, unaenda kugrab gun ichape karate sijui nini, ama hii kunyonga raya mpaka ilale.
Ati,
Unajua vile kulalisha raya ni ngumu jo. Wache kigi hizi ngeta za mtaa hizo raya hutumia mbao, unajua hivyo haikuwagi mkono.
Wewe kamba ni mbao.
Na ile na hiyo mbao pia probability ya wewe kushonde ni haya kushinda kupass out.
Mkono haiwezi lala. Hayo kupass out, eh.
Because Africa umepitia shida jo, raya inakunyonga jo upass out jo, inabidi tu sa ushonde tu. Sasa inakuacha hapo na niliku raya ukiambia nisaidieni, tutakusaidia aje bwana, unanuka mavi, tukusaidia aje tena jo. So ni shida jo, juu ya shida jo. So ilikuwa episode 38.
38
So kwa hii episode tumebonga watu tunafaa kuinterview X Domain na pia Boni tunaneed kumuinterview jo.
X domain Boni.
So tunahope haijakuwa dark sana, but at least jua jo, usijidanganye tu, oh, afadhali nichape risasi ya kichwa. Raha jo, hautakufa haraka vile unafikiria jo.
Ile ya shindano wakapoa. Unadunga tu shindano unalala. Story inaishia hapo.
Zako jo. Na usipolala. Iko nini?
Iko nini?